Jasho Langu Riziki Yangu.
Jina yangu naitwa Japhet Mwang'ombe, mimi ni fundi wa viatu hapa mjini Voi. Hii kazi ni mimi mwenyewe nimejiajiri tangu nianze hapa Voi kama miaka kama 7 hivi, na changamoto ni nyingi. Changamoto ya kwanza ni wateja, kulingana na hali vile inavyokaa sasa hii wateja si kama mara kwanza tulivyokuwa. Na changamoto ya pili, mteja anaweza kuletea kazi yake, anaweza kuletea viatu vyako mtengenezee, na kulingana vile hali ya uchumi inavyokaa, anaweza kuachia viatu kakaa navyo kwa muda mrefu sana.
Tupe taswira ya shughuli hii nzima. Je, inakukimu kimahitaji katika swala zima la kipato?
Tunashukuru Mungu kwa neema ya Mungu tunapata riziki. Maanake kama mimi nimeoa, niko na mke na watoto, watoto wangu wanasoma kupitia hii kazi, nalipa nyumba.
Pale nje kuna wengi ambao wanadai hakuna ajira, wanauliza serikali waajiri. Una ujumbe gani kwao?
Kitu cha kwanza ni umweke Mungu mbele, alafu kitu cha pili, ajira zipo, si lazima ungoje mpaka uajiriwe mahali. Unatumia ile hekima Mungu amekupatia, ule ujuzi uko nao ndani yako, ndio unatumia kujitafutia ajira. Kama ingewezekana, kuna hawa wafanyabiashara wadogo wadogo kama vile sisi ambao tumeajiri sisi wenyewe, serikali kuu, hata pia serikali ya kaunti pia, kama ingewezekana, wangefanya mpango wa create, kama ni pesa fulani fulani zile zinatengwa, kama tunaweza patiwa sisi hizo pesa kidogo, alafu ujipande kwa biashara yako, alafu kama turudishe, kama tutakuwa tunarudisha na interest kidogo, pia ingekuwa afadhali zaidi.
Na ukizungumza hilo ni kwamba serikali kuu ilianzisha mpango wa kupitia simu ya kwamba ni Hustler Fund. Pengine uliwahi jinufaisha na mpango huu wa Hustler Fund?
Hiyo Hustler Fund, mimi kwa maoni yangu naona zile pesa ziko na challenge kidogo. Maana sasa hiyo pesa kwanza uanza na pesa kidogo, unaanza pengine na 500. Sasa hiyo pesa naona kidogo sana, haiwezi kulingana na kazi yetu, haitaweza, haiwezi kusaidia chochote. At least kama ingewezekana hizo pesa wangezipandisha kidogo ziwe at least hata kama kuanzia kama 5,000, 10,000, at least waza na mali yako kaja ukajaza kwa kazi yako, at least ndio urudishe pole pole. Maana kurudisha huwezi shindwa kurudisha.
Sawa, asante sana. Naam, na ndiyo makala ya Jasho Langu leo hii. Mimi ni Julius Mariki, Radio 47, kaunti ya Taita Taveta.
Jasho Langu Riziki Yangu.